Serikali ya kitaifa ilitoa kima cha shilingi bilioni 3 kuwafaidi wakulima wa kahawa kupitia muungano wa wapanzi nchini KPCU. Wakulima walitarajiwa kunufaika kwa fedha hizo baada ya kupewa zao la kahawa kwa KPCU. Hata hivyo, kufikia sasa wakulima hawajaanza kunufaika kivyovyote vile. Hapo kitambo waziri wa kilimo Peter Munya alikuwa ametangaza kwamba malipo hayo yapo tayari, lakini wapo wanaoamini kwamba kutolewa kwa fedha hizo sio suluhu kwa matatizo ya kahawa. Ibrahim Karanja yuko Nyeri na tunaungana naye kwa njia moja kwa moja kulidadavua swala hilo. Karanja.
Naam, asante sana mwenzangu Matambo. Kumbuka kwamba mapema mwaka huu Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akizungumza ama akitoa ujumbe wake wa mwaka huko mjini Mombasa, alizungumzia masala ya kilimo, akazungumzia kilimo cha kahawa, kilimo cha majani chai, maziwa na aina nyingi sana ya kilimo ambayo imekuwa ikiendelezwa nchini, na mazungumzo yake yalikuwa yananuiwa kuimarisha faida ambazo wakulima wanapata kutokana na zao lao, na ndio sababu siku hizi mbili zilizopita hapa katika eneo la kati, haswa katika kaunti ya Nyeri, nimekuwa nikiangazia sana masuala ya kilimo. Kumbuka jana nilizungumza sana kuhusu kilimo cha maziwa, na leo hii nikaangalia pia mmea wa chia, na sasa nazungumza kuhusu swala la kahawa, na kahawa haswa nazungumza kuhusu bilioni 3 ambazo zilitengwa na serikali na kupeanwa kwa muungano huo wa wapanzi KPCU na kunuiwa kupatiwa wakulima, kwa kimombo ikisemekana ni Coffee Cherry Advance Fund. Ni fedha ambazo zilitarajiwa pengine kuimarisha kilimo cha kahawa ambacho kwa muda tumekuwa tukishuhudia wakulima wakilia wakisema kwamba wamekuwa wakipeana zao lao kwa serikali na pia kupeana pia zao lao kwa cooperatives, lakini hawajakuwa wakipata faida ambazo inastahili. Pia kuna wale ambao wanahisi kwamba fedha hizi bilioni 3 zilizotengwa na serikali sio njia mwafaka ya kutafuta suluhu kwa matatizo ya kilimo cha kahawa. Wengi wao wakisema kwamba pengine fedha hizo zingetumika kujenga viwanda na vitu kama hivyo. Lakini je, hiyo ndiyo suluhu? Waziri Peter Munya tulikuwa naye wiki iliyopita akisema kwamba wakulima 5,000 wako tayari watakuwa wakiwekwa katika gazeti rasmi la serikali na ndio watakuwa wakifaidika wa kwanza baada ya kupeleka zao lao katika kiwanda ambacho kiko mjini Nairobi huko Dandora. Lakini hebu tusikie kutoka kwa jamaa ambaye ni mkulima wa kahawa kwa muda na pia anahusika sana kana kilimo hii ya kahawa na pia kuweza kutengeza zao la kahawa hadi katika ile kimombo wasema final product. Anaitwa Thuo Mathenge. Thuo, asante sana kwa kuzungumza nasi. Na waziri wa kilimo Peter Munya ametaja sasa kwamba wakulima 5,000 watakuwa wakifaidika kutokana na ile Coffee Cherry Advance Fund. Lakini wewe unasema kwamba zile bilioni 3 ambazo ziliachiliwa na serikali kuweza kuimarisha kilimo cha kahawa sio suluhu. Pengine ni kwa nini ama kwa nini unachukua maamuzi kama hayo?
Asante sana. Majina yangu mimi naitwa Dr. Thuo Mathenge. Mimi ni mkulima wa Bredgate Organic Coffee. Mimi nalima kahawa kutoka kwa shamba. Niko na factory, niko na processing. I roast my coffee and I pack my coffee. Kwa hivyo mimi najua kahawa na faida ya kahawa. Na mimi naulizaga wakulima mara mingi waache kung'oa kahawa yao kwa sababu kahawa iko na pesa. Ile kitu ningesema na ningeuliza Waziri Munya amepatiwa portfolio ya kufufua biashara ya kahawa, na rais mwenyewe amepatiana bilioni 3 ili sifufue kahawa, biashara ya kahawa. Ile kitu ningesema ya kwanza ni mzuri vile wamefikiria habari ya mwananchi au mkulima wa kahawa, lakini ya kwanza bilioni 3 haiwezi kuwa ikisaidia mkulima kila wakati mkulima amefuna kahawa yake, kwa sababu issue ya kahawa sio kusema issue ya kupatiwa pesa leo na kesho huna. Hii kitu wanasema habari ya bilioni 3 ikipatiwa mkulima ni kama kupatia mkulima samaki badala ya kumpatia ndoano ya kutega samaki, kwa sababu hii pesa itakuja iishe. Ikiisha watatolewa ingine wapi? Ya pili, hii pesa ingetumika kwa njia inayoifaa. Njia inayofaa, it is to add value to farmers coffee. Na hii add value to the farmers coffee, wakulima au serikali na 3 billion wangekuja wa focus na Nyeri County na Mount Kenya region, waweke factory ya kuprocess kahawa na kupack bili.
Moja iwekwe Nyeri, ile ingine iwekwe Meru ya kuserve the other side of the mountain. Hiyo wakiprocess, tutapaki kahawa yetu ifike even to sell in the supermarkets. Kahawa yetu katika Mount Kenya region is the best coffee, the best Arabica coffee in Mount Kenya region. Na wale wanafaidika na hii kahawa ni wale broker, wale wako nchi za ng'ambo, wale wananunua kahawa yetu, wanaenda kubreed kahawa ingine na kahawa yetu. Sasa hii kahawa mimi ningeuliza Munya afikirie zaidi, kwa sababu ukipatia farmer huyo umpatie 20,000, 30,000, kwa sababu huyo farmer wamesemekana 500 of 5,000 farmers watapatiwa kila mtu pesa ngapi kwa hii 3 billion? Then what we should be thinking ni Munya afikirie sasa hii pesa, afikirie kama atajenga mafactory ya processing ili kahawa yetu tuuze ng'ambo ikiwa value added. Mimi nauzaga kahawa yangu na paki kahawa yangu, and 1 kilo of my coffee I sell at 2000.
Na ambao hawana uwezo, maanake wewe unasema kwamba una tayarisha kahawa yako mwenyewe na kuuza mwenyewe. Kuna mkulima ambaye hana huo uwezo wa kufanya hivyo mwenyewe, anahitaji pengine muungano kama KPCU kuja kumsaidia, na iwapo pengine mauzo hayatakuwa sawa, pengine anahitaji bilioni hizi 3 kuweza kupata fedha kutoka hapo. Hauhisi kama pengine hii njia ya KPCU ya bilioni 5 itakuwa inafaa yule mkulima ambaye yuko mashinani, ambaye hana uwezo ya kuweza kupitisha the whole process kwa kahawa yake mwenyewe?
Kwa ukweli mimi sina vita na KPCU na sina ubaya na chairman wa KPCU ambaye amechaguliwa hivi karibuni, lakini nataka tuangalie nyuma. KPCU imekuwa huko, ilifanyia wananchi nini wakati kahawa ilianguka? Hii 3 billions mnasema, na ndio mimi nasema kama ukikuja Nyeri ujenge processing, you pack their coffee in different sizes, utauza hiyo kahawa na ile ingine tuuzie hapa Nyeri, badala ya kutoa kahawa yetu hapa tupeleke mpaka KPCU. Ile.
Na mtazamaji.